Michango ya wananchi wa kitongoji cha Ng'ombe, kijiji cha Shumaha, kata ya Wala, wilayani Kwimba, wakikabidhiwa kisima cha maji safi na salama na taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Wakionyesha furaha yao, walielezea changamoto walizokuwa wakipitia katika harakati za kutafuta maji.
Kwa majina ninaitwa Maria Makungu Shineneko, naishi kitongoji cha Ng'ombe. Tulikuwa tunachota maji ya ovyo ovyo tu, machafu chafu ya ovyo ovyo tu, tunakutana na fisi, mambwa mwingi, mengi mengi yote huko. Lakini tunashukuru kutuletea maji mazuri. Tunawaomba sana basi mtuletee visima hata vitano kitongoji chetu, ili na sisi tuwe na ubora zaidi wa maji.
Natoa shukrani wa kampuni la maji. Tunawashukuru sana kutuletea maji. Tulikuwa tunachota maji kwenye malambo, tunakutana na fisi. Watu wengi wanapata kichocho na magonjwa ya tumbo.
Kwanza natoa shukrani sana kwa kampuni mlio tuletea kisima. Tulikuwa na maisha magumu kweli. Tulikuwa tunakunywa maji magumu yenye minyoo ambayo inachanganyika pamoja na konokono. Kwa tunashukuru sana. Tena tunadai, maana kitongoji chetu kina watu wengi. Tunadai tena mtusaidie tena mtuletee kingine. Nashukuru sana kampuni lenu kwa jitihada mnazozigawa Tanzania nzima.
Nawashukuru sana kutuletea mradi wa maji. Na tunawapenda sana, tunaomba mtuongeze tena mabomba ya maji. Tulikuwa tunachota kwenye kisima, kwenye malambo, kwenye magalaya. Wengine watu wanapata minyoo pamoja na kichochoro. Tunawapenda sana, hata sura zenu wengine hatujawahi kuziona, ndio mara ya kwanza. Tunawashukuru sana.
Naitwa Pascali Boniface Mabele, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Ng'ombe. Kwenye kitongoji changu nina kaya 213, zaidi ya watu ni 1887 ambao wamo humu. Katika changamoto hii ya maji, kitongoji hiki kimekuwa na changamoto kweli. Wanawake wamekuwa wakitafuta maji kwa wakati ambao hawastahili kutoka kwenye familia zao. Maana muda wa usiku ni muda wa kupumzika, lakini ilikuwa ni wakati wa wao kutafuta maji. Wanatuacha sisi wanaume wakati bado tunawahitaji, lakini wanatoka. Sisi kwenye changamoto hii japokuwa bado inaendelea, bado tuna uhitaji wa bomba, lakini na imani hiki kisima kinaweza kitatusaidia, lakini bado tunahitaji. Maana changamoto ya maji niseme tu kwamba hamjaimaliza isipokuwa mmeipunguza. Kwa hiyo nafasi ya kupumzika na wake zetu usiku, angalau leo tutapata ahueni, angalau siwezi nikajua, lakini natarajia hapa wamama watapumzika leo. Kwa hiyo niombe tu kama kuna nafasi nyingine ya kupatikana, basi tupatiwe tena visima vingine, ikibidi hata vitano. Maana kama kwa kaya 213 kisima kimoja ni bado changamoto bado ipo. Kwa hiyo nilikuwa
Wana kitongoji cha wapi? Ng'ombe sio? Mpo? Sasa mimi naona sura yenu sio geni sana, pamoja na huyu mama anasema hajawahi kuniona, lakini mimi natembea sana humu na nimechimba chimba visima vingi tu. Hao ndugu zangu ambao ndio wako pamoja na sisi ni wametoka Uingereza, lakini mababu zao waliishi Tanzania. Kawaida huwa wanakuja mara moja kututembelea, na kama wanapokuja kututembelea basi kawaida yao na ni mila zao wanakuja na zawadi. Kwa hiyo leo tumeletewa zawadi ya visima viwili, moja hii tunakabidhi sasa hivi na moja tumeshakabidhi hapo kabla yenu. Na nini, wana ibada ambayo wanafanya kila mwaka kwa ajili ya kuwarehemu wazee wao. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku yao ya kufanya ibada toka asubuhi. Jana wameingia Dar es Salaam, leo asubuhi wameingia Mwanza, wamemaliza ibada, na hii ndio moja ya sadaka waliotoa kwa ajili ya wanakijiji. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ili huku siku za mbele waweze kutoa misaada zaidi. Kwa hiyo siri ya kisima ni kwamba kisima mkikitunza, maana yake na kisima inawatunza. Kama mtaendelea kukitunza, na hao mimi nitaongea nao waweze kuzidisha ili tuweze kuongezewa visima. Wakina mama kidogo mtapata ahueni, sio?
Mlikuwa mnaenda mbali kuchota na mnasema mnachota kwenye rambo, mnakutana na fisi na minyoo, lakini sasa hii kisima kitakuwa ya maji safi, basi matatizo ya ugonjwa pia yatakuwa yamepungua.
Kisima hiki hunufaisha watu zaidi ya 1887 kila siku.